Mimi okay, sitaki kurudisha sana kumbukumbu ama sitaki kujua plan zako, so huenda Tale tusimtarajie, kwa sababu najua Tale wewe ni mtu wa dini sana na unaielewa dini vizuri, na moja kati ya vitu ambavyo vimekupa nguvu, so
Lazima avute mama.
Bwana.
Adamu ananiwahi, tusitarajie kabisa Tale kuoa tena.
Hiyo ni lazima.
Unajua kuoa ni jambo ambalo dini imeelekeza, lakini mimi silioni moyoni mwangu kama lina umuhimu kwa kipindi hiki.
Kweli.
Naweza nikasema tena kwa sababu mimi ni sura ya jamii na kiongozi wa kiserikali, naongoza sehemu kubwa, watu wanaweza katengenezea complain, lakini mimi ni mtu ambaye taasisi yangu imevunjika. Kwa hiyo lazima waelewe kwamba lazima nikae sawa, nahitaji maombi, sio msukumo wa kuoa, nahitaji ya maombi ili nioe.
Kaka, be strong, be strong au vipi?
Yeah. Yani nikipata maombi ya kutosha, maybe after 6 or 7 years maybe.
Utafuta mama.
Why not?
Naamini
Eh?
7 years Tale, miaka 7.
jimbo lako lina watu kibao sana ambao wanakutegemea wewe uwawakilishe.
Sure.
So you have to be strong, strong and stronger.
And I'm more than strong.
Yani you have to move on sababu
Kama kuoa na hiyo concentration yangu ya ndoa naiweka kwenye kusini mashariki.
No, okay.
Yani nimepanga kufanya vitu ambavyo watu hawajatarajia kuviona kusini mashariki, watu hawajatarajia kuona mimi nitaweza kufanya hivyo vitu. Kikubwa nimeshaanza.
Tumeona.
Wanasema real nigga don't talk.
They do.
Waruguru tunasema hivyo, real nigga do.
hai
Tale, na siku hizi Kiingereza chako kiukweli mheshimiwa, si haba.
kina move mheshimiwa mbunge.
Bana, unanijaza tu mdogo wangu, acha nipige naye story. Ilikuwa serious. Nini kilikusukuma kuingia kwenye politics?
Kusaidia watu ambao kule nyumbani nilipotoka. Kikubwa, ya story ni nyingi. Sasa nikipiga story ya siasa lazima nimtaje wife, nikimtaja wife natoka nje ya biti na nakosa kuwa comfortable.
Twende turudi.
Lakini nilikuwa na dhamira kubwa ya kuisaidia kusini mashariki ambapo ndio nyumbani kwetu. Kuna kipindi niliendaga na mwenzangu akawa kama ana huko kwenu mbunge nani huko? Unajua zile, kamwambia brother yangu mmoja, si ugombee na wewe? Mimi naweza, na nikigombea nashinda hapo. Hiyo ni miaka mitatu minne iliyopita. Kwa hiyo nikaanza kutafuta njia na nini, nifanye nini. Of course nilipita kwenye vitu vingi mpaka hata jamii ikanielewa na nini. Huko mwisho tena na kwenda kuchukua kombe, wakunipa kombe, Mwenyezi Mungu amemchukua. Kwa hiyo ndio maana nasema ni story ndefu, lakini kikubwa ni kujua jamii yako iliyokuzunguka au unaoenda kuifuata inataka nini. Na wapo wasanii wengi walichukua fomu.
Sure.
Kwa hiyo umekuwa sababu wife ndo alikushawishi kwamba unaweza ukawa mbunge ukawa.
Kiasi kikubwa.
So umekuwa mbunge sababu unaona kwamba mimi hawa vijana hii sehemu napotoka naweza kurun nikawasimamia.
No, mimi wakati tunapiga story ndio anaambia unaweza? Yaani unaweza? Nikamwambia mimi naweza na nitashinda inshallah.
Ile time umeshika kitabu sasa ndo naapa kwamba nasimama kwa ajili ya kutetea nchi yangu, sitafeki kitu chochote na vitu kama vile. Ulikuwa unajisikiaje? Hali gani ilikuwa ndani yako?
So emotion bro. Alafu kama ulinifuatilia pale nilikuwa nataka nilie pale. Alafu faster nikarudi kwenye biti.
Unamwaza wife hapo hapo.
Ni angekuwepo mnyama hapa.
Yes.
Kuna ile situation imetokea kwa yule waziri alikuwa anaapishwa jana.
Start out. Akashindwa
Akatetemeka fulani, maneno ya kutoka. Pale ni nini huwa kinakuwa? Yaani kuna cha aina gani?
Kitete tu, hamna, yani hamna, yani pale ni kitete bro. Yaani wewe usiyeona, usiyekuwepo pale, usimbeze yule.
Yeah.
Rais wetu ukimtazama hivi ukiwa muoga utamuogopa.
Au ukiwa umaanishi, ukiwa fake fake officer.
Ukiwa fake utamuogopa.
Unajishtukia we mwenyewe.
Unaona
Na mpaka wakamuomba kakae chini.
Maskini.
So lakini nayo pia ni Mwenyezi Mungu pia. Kama amempangia
ndio
Atarudi.
Mwenyezi Mungu atamsamehe.
iko namna nyingine.
Tale, mimi naomba nikurudishe hapo kwa vile ambavyo unasema hata kati unaapa still kuna ile picha ya wife ilikuwa inakurudia.
Na
Hebu naomba uclear the air kuhusiana na hizi taarifa ambazo kila siku watu wanasema kwamba bila mke wako kuondoka basi huenda wewe hata ubunge usingekuwa nao.
hiyo ni mipango ya Mungu. Nikwambie kitu. Mwanzo nimesema
Unazungumzia zile zilitembea kwenye mitandao ya kijamii, sijui
Yeah, yes,
wanaosema nimeua mke wangu.
amemtoa kafara wife wake, sijui vitu gani.
yeah, yes, yes.
Wewe mami unajua.
True.
Yaani mimi mbovu kwa yule mwanamke. Yaani mimi nilikuwa kuja kuna kupenda na kudidimia.
Sana.
Mimi hapa nilipo naadhirika tu, yani kwamba upande wa kimapenzi umekufa, na
Ulizama.
Mm.
binadamu bila mapenzi hakuna burudani. Kwa hiyo siwezi eti nikaivunja taasisi yangu kubwa inayoendesha maisha yangu kwa sababu ya kutafuta uongozi. Bro, mimi kwenye maisha ya muziki, maisha yangu ni mazuri. Naendesha ugari, napata ugari wangu wa kila siku vizuri. Ilikuwa every December natafuta nchi ya kwenda kupumzika na familia yangu. Kwa hiyo ukiona nafika Disemba alafu natafuta nchi ya kwenda, maana yake uko vizuri tayari.
Mm.
Lakini leo hii iko Disemba na siwezi kutafuta nchi ya kwenda, siko vizuri kwa sababu tundu limetoboka.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wanaosema mwanzoni alikuwa inanistua.
Mm.
Yaani mimi ni wife.
Mm.
Lakini sasa hivi alhamdulillah.
Umeacha.
Yaani najua binadamu na waja wasiposema
Mm.
aliwezi kwenda. Kwa hiyo au ni waja na nimewapa nafasi waseme mpaka mwisho.
Ni kweli. Bana, nimeona wabunge wameanza kazi, wako very very strictly, yani kila mmoja eneo lake, yani FA ameweka ma rollers ya umeme hata kuamsha kule. Nimeona sijui nani anafanya nini, nani anafanya nini kilimo na kuamsha kule. Nimeona sijui nani anafanya nini, nani anafanya nini kilimo na ni wewe sijui ndo masuala ya kilimo ile.
No,
Hebu tuambie wewe unafanya nini?
Barabara.
mimi nimepeleka barabara Ngerengere, Mkulazi, Maturi, sio tu barabara, na pia nimepeleka maji.
Yes.
Niliongea na katibu mkuu wa Wizara ya Maji kabla hata hatujapata wizara kwenye sekta ya maji. Na nashukuru Mungu alhamdulillah. Leo asubuhi nimetoka kuongea na waziri wa maji, nimemuomba nimpeleke kwenye jimbo langu la Kusini Mashariki, amenikubalia kukaa 2 days. Yani kwa sababu ya jiografia ya jimbo langu, manake nitamtembeza sehemu zote ambazo zina shida ya maji. Bro, hiki ni kitu kikubwa sana Mheshimiwa Aweso, waziri wa maji, anachoenda kunifanyia kwenye
Sure. Toka umeapishwa na kuwa mbunge ni kwa muda gani mpaka sasa hivi?
hata siku 100 bado, ila tayari nishafanya vitu ambavyo kila mmoja anaona kama
Ndio swali lo.
Mm.
he is a man.
Ni mwanga.
Imewezekanaje? Imewezekanika vipi? Na hii spirit ndo itakuwa mwamwi au ndo mwanzo mwanzo?
Mm.
Hii haiwezi, yani hii pati gazeti.
Mm.
Ukitaka kuamini bro, hii ni pati gazeti.
Mm. Mm.
Mchezo kamili, ngoja ni master lile eneo, nilizoee lile jengo. Patakuwa na maji kule, patakuwa pana umeme kule, patakuwa pana shule, halmashauri yangu itachangamka, elimu itapanda, wafanyabiashara watakuja, na tunataka Morogoro Kusini Mashariki ya kisasa.
Watajua wajui.
Tutakuja kufanya XXL huko.
Tunataka Morogoro vijijini iwe ya kisasa. Sisi ndo tuna best wanasema nini hizi girigirani hizi sijui
Mm.
Giligilani,
nini hizi viungo
Viungo viungo. Mm.
Spices.
Mm.
spices in East Africa inatokea kwenye jimbo langu, kwenye mkoa wangu.
Mm. Mm.
Tunataka tuone brand ikisimama.
Nobody knows bro.
Yes.
Kwa hiyo leo hii mimi naalika wadau, nawaita wawekezaji. Kama Mheshimiwa Rais amesema, mwekezaji akitaka kuwekeza sehemu in 15 days amepata kila kitu. Mimi nitamsimamia mwekezaji anayekuja kwangu kwa sababu ya kufanya biashara yoyote ambayo itawanufaisha wana Kusini Mashariki.